Hii ni neema yako au ni majaribu? Bwana, omba Mungu wa mbinguni ukapate kusonga na kunipa macho ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Omba Mungu wa mbinguni ukapate kusonga na kunipa macho ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja, nateketeza, naharibu mamlaka yote falme za giza, za kiganga na kichawi, roho za kishirikina na kila mamlaka yote ya falme za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Salama za kwako?
Salama. Samani,
Bila samani.
kuna jambo nilikuwa nataka kujua kuhusu nyumba huko unapoishi kule nyumbani.
Jambo gani?
Nilikuwa nataka kujua historia kwa sababu naona kama kuna vitu ambavyo sivielewi. Najaribu kufanya maombi lakini kuna vitu ambavyo sivielewi vinaendelea huko. Kwa nikaona kwamba kuliko nije niendelee na maombi alafu nije kutokea tatizo kubwa, naweza labda msinielewe kama wana nyumba. Kwa ndo nikaona kwamba bora nije niweze kupata chochote kitu ambacho kinaweza kuhusu kule. Kwa mfano kama nikiangalia kule, sasa nikajaribu kutafakari kwamba hii nyumba ina kila kitu. Tena vitu vya thamani tu, lakini bei yake chini. Sasa nikaa najaribu kuuliza, inawezekana vipi nyumba imekamilika, nyumba iko vizuri na vitu viko safi kabisa, tena vitu vya gharama, alafu bili yake inakuwa iko chini. Sasa hii inawezekana vipi? Na wakati nyumba ambazo hazina kitu chochote kabisa, unaenda unaingia na vitu vyako na nini kila kitu, bei yake inakuwa iko juu. Sasa ndio maana nikajaribu kutaka kujua kwamba labda kama kuna tatizo lolote kule, ili niweze kidogo kutambua kama nitakuja kuingia kwenye swala la maombi, mlima wa moto, basi nikiwasha moto niuwashe kweli. Kwa sije nikawasha hapa afu baadaye kumbe kuna historia nikaa nimeharibu kidogo utaratibu wenu.
Vitu gani ambavyo vinakusumbua huko ndani?
Nachomaanisha ni kwamba kama labda kuna tatizo lolote katika nyumba ile, ili niweze kujua. Si unajua kidogo sisi ni watumishi, tunaweza tukaingia kwenye swala la kufunga na kuomba kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa.
Wewe si mtumishi wa Mungu.
Wa Bwana,
Labda nikwambie tu kitu. Hata sisi humu ndani tumekuchoka. We kila siku ni mtu wa kulia na kuomba, kulia na kuomba. Tunashindwa kulala kwa sababu yako wewe. Tumekuchoka.
mmenichoka.
Tumekuchoka wewe, sio kwamba nimechoka. Tumekuchoka wewe.
Kwa hiyo nisije nikafanya maombi kukatokea tatizo baadaye tukaje tukalaumiana, kwa sababu Bwana hajifichi, Bwana anajidhihirisha.
Kaka, wewe si mtumishi. Kaendelee kuomba. Kama Mungu kaamua kukupa majaribu, endelea kuomba. Wewe si mtumishi. Imani yako umeiweka wapi?
Imani yangu iko mbele ya uso wa Bwana.
Iko mbele ya uso wa Bwana. Kaendelee kuomba.
Asante. Ila samahani kama kuna sehemu yote itakuwa nimekosea. Sawa.
Kaka nenda, nimekwambia tumekuchoka.
Yesu moyoni anayeweza moyoni. Ah, haleluya. Moyoni nimempata Yesu moyoni.
Kaka. Ndio maana kila siku nakwambia wewe umechanganyikiwa.
Wewe unaweza kuja kuua watu. Unaweza kukaa naona umemisi sana kuja kupiga story.
Una wazimu ambao mimi nimekuja kukaa hapa. Hivi ninapokuwa nakwambia kwamba unatupigia makelele hapa nyumbani utusikii?
Ah, ushaanza kunipenda hivi. Inaonekana umezunguka kote huko, umemaliza maliza tu mitaa tu vitongoji tu nini tote tumemaliza na masaa na majira yote umeshamaliza. Sasa unaona zile dakika zilizobakia hujamalizia kwangu, si ndio? Sikiza nikwambie. Tafuta wakati ukae chini umuombe Bwana Mungu akuonyeshe mume na mpenzi wa kweli ambaye atakayekuweka katika upendo wa haki. Ni upi?
Na wewe unajiita kwamba wewe ni mwanaume. Wakisema wanaume watoke barabarani na utatoka.
Mimi naye handsome vile vile. Lakini sema niko ndani ya Mungu.
Kwa kitu gani?
Siwezi kufanya ujinga hata siku moja.
Kwa kitu gani ambacho nakikosa kwa babangu? Kama ni mali babangu anazo, kama ni mjengo babangu anao, una kitu gani kizuri cha kunipa wewe? Una kitu cha kunipa?
Neno la Mungu moyoni mwangu ambalo naweza nikakupa na likakubadilisha maisha yako yote.
Wenye neno la Mungu hapo kama wewe. Kafufua aliyokufa basi kule makaburini tuone kwamba kweli wewe una neno la Mungu. Sio kutupigia pigia makelele tu hapa nyumbani. Nimekuchoka, nimekwambia. Hivi nyumbani kwako hujafunzwa wewe?
Wewe kwani umefunzwa?
Nimefunzwa na nimefunzika. Na ndio maana kila muda nakufuata na kuambia unatupigia makelele.
Una macho mazuri, una sura nzuri, una mdomo mzuri, una maneno mazuri.
Kaka, sikiliza nikwambie.
Nashukuru.
Sikiliza nikwambie. Wewe hujanizaa wewe na kuhusu macho mazuri, sura nzuri haikuhusu. Ila nimekuja kuambia kwamba koma kutupigia makelele. Mwenda wazimu mkubwa wewe.
Moyoni. Binadamu wakiwa na uhai wanakuwa na kiburi sana, lakini ukishamjua unamkabidhi Mungu peke yake. Ah, okay, imekuwa. Yeah. Na mimi ndo najiandaa hapa. Sasa kwa kuwachelewesha kidogo kwa sababu ndo nataka nifanye tu ibada kidogo hapa. Yeah, ndo na mimi najiandaa sasa hivi. Eh. Ah. Bana. Ndo hapa lakini nyumba tayari nishaikabidhi kwa maneno hayo. Na mimi ndo najiandaa hivi naenda kutangaza hiyo injili huko. Hivi wale jamaa pale umepita wameshaandaa vitu tayari? Ah, okay. Ah, kumbe uko hapo hapo. Ah, sasa basi na mimi nambariki Mungu hapa mara moja. Alafu nakuja huko ndo niko njiani sasa hivi. Ah, imekuwa. Basi subiri kwanza nimbariki Mungu, kimaliza nakupigia simu sasa hivi. Ah, mtumishi. Asante kwa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Kwa uweza wako na utukufu wako ni mkuu, ee Bwana Mungu wa mbinguni. Tazama Bwana, ulinibariki niingiapo ndani hapa. Umekuwa mlinzi wangu na kiongozi wangu, unifundishaye na kunikaza Bwana katika sehemu zote ambazo Mungu niliweza kulegea katika kiimani, lakini Mungu Baba umenipigania na kunisimamisha. Tazama na leo niliacha nyumba hii kuelekea tena kuitangaza injili yako mahali niendapo Bwana Mungu nitangulie tena, kwa sababu si kwa akili zangu wala fikra zangu, bali ni utukufu wako. Mtumishi.
Mzee wangu kama alivyokuambia kwamba hii nyumba kwa sasa hivi Sipangishi. Kwa sababu naona kama yani watu wana kama wanamsumbua. Yaani akikaa siku mbili tatu, huyu anaanza, wewe nyumba hii na maruweruwe si inakuwaje? Nimeshaona kabisa kwamba haya maruweruwe ngoja yaishie kwangu mimi. Si nyumba ni ya kwangu. Sumbuliwa sumbuliwa sasa hivi mimi sitaki, sipangishi. Sasa hivi
Sina kuelewa, ila kuna kitu kimoja kama labda kama hivi niko tofauti kwamba nimeambia kwamba hii nyumba upangishi kwa sababu umechoka na malalamiko ya watu ambao wamewahi kupanga kwako kwamba wanasema sijui kuna maruani, sijui kuna nini. Lakini niko tofauti kwa sababu mimi waga sina imani na vitu kama hivi. Na mimi hapa kwako nakapenda kwamba niwe mpangaji wako. Na siamini kwamba eti unaweza ukaishi sehemu wawe na maruerue. Natoka wapi? Mzee, mimi nina imani yangu mimi kama mimi. Siogopi cha maruerue wala kwanza hata maruerue mimi siyajui kwanza.
wengi wanaongea kama unavyoongea, lakini siku mbili tatu unamwona, oh, nyumba hii inakuwa nini? Inakuwaje? Sasa ndio hayo mimi sitaki. Unaona? Kupangisha pangisha humu na wana wananisumbua. Nyumba yenyewe ni ya kwangu hii. Sipangishi kwa sasa hivi.
Mzee, nakwamba kitu kimoja. Kwa hili ninaloongea kwanza mimi najiamini, ni mtu mzima. Na pili, narudi tena kusema kwamba kwa hili swala kwamba umechoka. Sasa mimi ni tofauti na wale ambao labda wana imani kama hiyo kwamba kuna maruani, sio kuna nini kuna nini. Lakini mimi sintokusumbua mzee. Naomba niamini kwa hilo. Sintokusumbua hata siku hii. Naomba niamini.
Mimi nimeshakuelewa. Ila sasa kuna utaratibu maalum unaokuwepo kwamba lazima tuishi kwa misingi fulani. Kwa sasa hivi tuende tukaandikishane kwanza.
Sawa. Huo ndio utaratibu wa kuandikishana, na mimi mwenyewe naitambua hilo.
Unanielewa?
Ni vizuri.
Kama unalijua hilo, tufanye hivyo. Kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa. Kwa hiyo umeongea wewe mwenyewe, mimi sina zaidi, mimi nitaka. Sawa. Naona
Mimi nimekuelewa. Na nashukuru kwa kunikubalia kwa hilo.
sawa.
Kaka.
Safi dadangu, habari ya asubuhi.
Kwema hapa.
Kwema kwema.
Vipi?
Safi.
Na hapo mwenyewe unapunga upepo.
Nipo hapa napunga upepo lakini hapo juu ya sauti. Sijui mnaishije.
Hapa kelele mbona kawaida tu. Si unaona kuna kanisa hapo juu.
Mshazoea? Haya. Labda kwa wenyewe, lakini kwangu mimi kidogo limenishtua. Sijazoea.
Tumezoea ndio maana tunaishi. Vipi lakini umeamkaje?
Okay. Kiukweli mimi nimeamka salama.
Hakuna tatizo lolote lililokutokea.
Hamna.
Kweli kakangu?
Kweli dada, nilikwambia. Hamna. Mimi niko poa kabisa.
Okay. Haya poa, nashukuru kama hakuna tatizo lililokutokea, nikuja kukusalimia.
Ah, nashukuru.
Haya poa.
Samahani dada. Hivi maji naweza nikapata wapi?
Maji mbona hapa nyuma hapo? Kama utakuwa na shida na maji, kama una shida na maji unazunguka huku nyuma unapata maji.
Huku nyuma? Ah, nashukuru. Ndio hilo tu. Hapo kuna nguo chafu nataka nifue.
Haya poa. Haya poa, karibu.
Ah, tupo?
Haya.
Ah. Si karibu sasa.
Samahani sana kwa usumbufu. Kuja hapa na kuuliza maswali yangu matatu au manne. Wewe ndio unaishi katika nyumba?
Ya, ndio mimi naishi.
Labda hujanielewa swali. Kwa sababu mimi ninakueleza hivi mwenyewe nimeishi katika nyumba. Na vitimu nilikutana nao katika nyumba hii. Wallahi siri yangu mimi. Na ni vitimbu kweli kweli. Sasa leo wengi kuuliza wewe unaishi katika nyumba, ukiniambia unaishi katika hii nyumba wewe. Yaani sipati jibu. Sikuelewi. Wewe unawezaje kuishi katika nyumba hii wakati mimi nimetoa mkataba wa miezi 6 lakini nimekaa siku 2?
Hebu nisikize. Nilikwambia kwamba mimi ndio naishi kwenye nyumba. Na siku kama 4 au 5 au 6 hivi. Lakini naishi kwa amani. Na haya maneno naongea hainiingia akilini. Tuko ni yako mwenyewe tu.
Kwa sababu mambo nilokutana nayo kusema kweli ni magumu na ni mazito. Kwa binadamu yeyote hawezi kuvumilia yale mambo. Ndio maana nakwambia hivi. Ndio maana nikakuuliza umewezaje kuishi katika hii nyumba au mimi niko tofauti na wewe? Au wewe umeishi kwa kutumia njia gani?
Kuna lingine?
Ndio hilo tu nimekuja kuuliza.
Kama ndio hilo tu basi. Mimi nina kazi nyingi za kufanya. Sawa. Na maneno naongea wewe itakuwa wewe ndio mwenye matatizo sio mimi au wala hii nyumba. Sasa naomba nipishe tu, endelea na kazi zako mimi lakini
Lakini mimi nipo kwa ajili ya msaada wako. Nia yangu mimi ni nzuri tu kwa sababu jambo lilikuta mimi. Sitaki ndugu yangu mwingine limkute. Na ni matatizo humu ndani ni makubwa, ndio maana mimi nakueleza kama inawezekana uanze kuondoka mapema. Kwa sababu tabu hakuna binadamu ambaye anazipenda. Ila isipokuwa mtu ajui tu. Laiti kama ungekuwa unajua uchungu wa mwiba, usingepita katika kichaka. Lakini kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuokoa au kukunusuru na hii tabu ambayo imenikuta mimi. Tafadhali nakuomba kama inawezekana uondoke, kwa sababu tabu za hii nyumba naijua mimi. Ninavyokuambia mimi nimekaa takriban siku 2 nzima, eh? Ndani ya miezi 6 nakaa siku 2. Nimeacha pesa yangu hapa ya kodi, lakini sikukaa, nimekaa siku 2. Siku 2 nzima mimi nakesha. Asubuhi, mchana, usiku, kazi ni moja tu, paka mara unaona kunguni, mara unaona chura, mara unaona sijui nini, ni tabu ndani ya nyumba hii. Tafadhali kama inawezekana tafuta nyumba nyingine.
nimekwambia mimi nakaa kwa amani. Hebu ondoka bwana.
Ngoja. Mimi lakini mimi kwa wema tu lakini.
Niache wewe itakuwa ndio mkorofi.
Kwa wema. Mimi sio mkorofi, kwa wema tu.
Itakuwa wewe ndio uleta vitu vyako humu ndani, nilikuwa nimekuzuru wewe sio mimi.
Lakini sasa mimi kwa wema.
Kama ndio hizo hela mnaweza kutafuta vijana tafuteni kwa amani. Ah, nimeisha. Hebu niambie kwamba hii nyumba.
Lakini kesho na kesho kutwa si ikawa lawama kwako.
Kwa wewe. Naomba niachane na mimi.
Bwana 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 bwana.
Nenda sasa ngene nini wewe?
Lakini
Mimi niache. Sawa.
Subiri, subiri. Hivi ndio mlivyofunzwa nyinyi eti? Na kuuliza hivi ndio mlivyofunzwa? Maswala ya kuingia chumbani kwangu niweke chakula nani aliyekuomba? Maswala ya kuniletea chakula chumbani kwangu sitaki. Alafu naongea unacheka. Sawa? Nimekwambia hivi, maswala ya kuniletea chakula chumbani kwangu sitaki. Sawa? Nilikuja kupanga kwa kujitegemea mimi. Sawa? Kama unanitaka wewe uniambie. Si kuniletea chakula. Sijakuomba kama unipikie. Uniletee chakula, uniletee chakula kwa ajili nini? Au ndio mlivyofunzwa? Sasa sitaki niongee sana. Maana nimevurugwa na hii nyumba hii. Cha msingi naomba ufunguo ambao umefungulia kuingia mle ndani. Ndio hilo tu. Naomba ufunguo. Naongea na wewe, naomba ufunguo. Na pili, umwambie huyu babako. Mmenipangisha, mimi ndio mwenye chumba. Nadhani umesikia, sio? Sasa kuongea na wewe. Ila ujumbe umfikishe babako huyu ujumbe. Endelea kucheka hivyo hivyo. Yaani unamwandalia mtu ambaye hajakuomba kitu. Lakini ujumbe huo umfikishie babako. Kama ni babako au ni wewe, uache.
Nenda bwana, acha kuniharibia siku.
Na kama ni yeye babako ndio aache. Mimi naondoka, ujumbe umfikishie.
Yaani watu wengine sijui wako vipi.
Asante.
Hapa ndo nyumbani na ninapoishi hapa.
Asante. Kuzuri. Kwa hiyo hivi vitu vyote umevikuta huko.
Vitu vyote hivi nimevikuta humu ndani. Na kizuri zaidi, gharama yake ni nafuu sana.
Umepata nyumba nzuri Musa. Hongera, lakini Musa kupata nyumba nzuri kama hii, alafu na umri wako jinsi ulivyokuwa. Unajua unatakiwa uwe na mke.
Sasa ya mke tena. Nadhani wewe unajua kila kitu kama nilikuwa na mtu ambaye nilimpenda. Na kwa saizi hayupo.
Najua umeumia Musa, najua unajisikia vibaya kwa kumpoteza mpenzi wako, lakini wanawake tuko wengi. Kwa faraja iliyopotezwa na mtu mwingine inaweza kurudishwa na kiumbe wa aina yake.
Sawa, wanawake mpo wengi. Lakini tofautisha. No, mke wa kuishi naye ni tofauti na wanawake wengine. Unatakiwa utulie, uangalie ni yupi ambaye atakayekufaa.
Musa, sasa mbona unanishika bega tena?
Mimi mkono wangu nimeweka hapa juu, wala sijakushika.
Ndio. Acha masiara yako.
Kweli, mimi sijakushika.
Unajua Musa, nikiangalia hayo macho yako hayo, yaani naona kabisa kuna kitu unataka uniambie, alafu unakuwa una hofu. Unahofia nini? Eh? Wewe niambie tu.
Mimi sina wasiwasi. Unajua kama rafiki yangu, dada yangu. Kisa kuleta hapa utajua na kuishi. Hata siku nyingine kuna tatizo. Unaona?
We Musa, wewe mbona unanishika hivyo?
Nini tena? Mimi sijakushika mwana.
Umenitekenya.
Hapo unanifurahisha wewe. Hata masiara. Mimi sijakutekenya.
Hamna. Ujue Musa, wanawake wazuri tuko wengi tu katika ulimwengu huu. Alafu isitoshe aliyekufa amekufa Musa. Kwa hiyo unataka uniambie hakuna mwanamke mzuri unayemwona katika hii dunia?
Lakini unajua hiyo masuala ya yaani
Sasa mbona unanipiga?
sasa kupiga.
Sasa basi tuko wawili, atakuwa nani amenipiga kama sio wewe?
Kama nimekupiga nimekupiga sana na kwa kosa lipi? Mimi mkono wangu wapi nimekupiga wapi?
Acha utani wako bwana, unanipiga Musa.
Eh? Na nikupiga kwa kosa gani? Kwani mimi sijakupiga kweli?
Sasa unanipiga.
Kwani mimi sijakupiga?
Usiwe hivyo bwana.
Eh?
Nikiangalia hiyo yako hii, yaani nikikuona nakuwa najisikia furaha sana. Napendaga nikikuona. Musa, kwani unanipiga kofi kubwa kiasi hicho?
Mimi sijakupiga nawe. Na nikupiga kosa gani?
Usitaki kunitania. Sawa? Hapa tumekaa wawili. Atakuwa amenipiga nani kama sio wewe?
Mimi sijakupiga.
Basi kama hujanipiga wewe, basi kuna mtu atakuwa amenipiga.
Hebu kaa kwanza, subiri kwanza, ha?
Musa bwana wewe.
Njoo basi kae kwanza tuongee na wewe. Njoo sasa tuongee kwanza, njoo. Unatoka ghafla.
Yaani Musa, umenipapasa zaidi ya mara moja. Umenipiga vibao mara mbili. Alafu nakwambia umenipiga unanikatalia. Unanikatalia nini sasa? Unajua mimi sikumuua huyo marehemu wako. Na mimi kukwambia hisia zangu isiwe tatizo, kuonesha hisia zangu kwako isiwe tatizo. Sawa Musa?
Mimi mwenyewe sikuelewi. Mimi nimekaa na kusikiliza. Lakini nashangaa unainuka, alafu unaniambia kama mimi nimekupiga. Mimi sijakupiga. Niamini kweli mimi sijakupiga. Eh? Sijakupiga, niamini kweli mimi sijakupiga. Na hapo unachoongea mimi nilikuwa nakusikiliza. Tulikuwa tunaongea pale. Kisha unainuka kama nimekupiga.
Sasa kama wewe hujanipiga, nani atakuwa amenipiga Musa?
Mzee wangu kama alivyokuambia kwamba hii nyumba kwa sasa hivi mimi sipangishi. Kwa sababu naona kama yani watu wana kama anamsumbua. Yaani akikaa siku mbili tatu, huyu anaanza wewe nyumba hii na maruweruwe si inakuwaje? Nimeshaona kabisa kwamba haya maruweruwe ngoja yaishie kwangu mimi mwenyewe. Si nyumba ni ya kwangu. Sumbuliwa sumbuliwa sasa hivi mimi sitaki, sipangishi.
Lakini mimi nililazimisha. Unaona? Na nilikuwa siamini. Lakini saizi ndio nimeanza kuamini. Na pia muda mwingine humu ndani mimi waga nishanga nimetoka kwenye kazi zangu narudi, shanga ndani nimeshafanyia usafi. Unaona? Muda mwingine chai imeandaliwa. Hadi chakula. Na nilikuwa nahisi kwamba ni mtoto wa huyu baba mwenye nyumba. Lakini kumbe si kweli. Nimemlaumu, nimemtolea maneno ya kashfa. Unaona? Lakini kumbe sio yeye.
Wewe Musa una moyo. Tena una roho ngumu. Yaani nyumba inamauzauza kiasi kwa bado tu unaishi. Mimi hapa siwezi kuendelea kukaa tu kwa kweli. Tutawapigiana simu sawa? Wewe endelea kukaa kwenye nyumba yako inatisha tisha.
Naomba usiondoke. Usiondoke Musa, naomba uje nisikie ninachotaka kukwambia.
Usiondoke. Musa, sinakwambia usiondoke. Unisikie au? Naomba uje Musa, usiogope. Mimi ni mpenzi wako.
Mbona sikuoni?
Usiogope Musa, mimi ni mpenzi wako. Mimi ni Whisper, sijafa.
Uko wapi? Mbona sikuoni?
Huwezi kuniona na sio rahisi kuniona. Musa, naomba unisaidie kitu mpenzi wangu. Napata shida sana kwenye hii nyumba. Mimi sijafa Musa, niko hai ila siwezi tu kuwa kama jinsi wewe ulivyo. Mzee Nyangumi ndo amenifanyia hayo yote. Naomba Musa unisaidie. Nateseka sana kwenye hii nyumba. Naomba unisaidie na mimi niwe kama wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Vipi dada?
Safi za kwako.
Sawa tu.
Vipi, mbona uko hivyo leo?
Kweli niko hivi. Jua nilikuwa nakufuata wewe. Nilikuwa nataka nije nikuombe msamaha.
Ni kitu gani ulichokigundua?
Kitu ambacho nimegundua ni kwamba nilikuwa nakulaumu kwamba wewe ndio unaniletea chakula humu ndani. Wewe ndio unanifanyia usafi. Unaona? Na wewe ndio kila kitu ambacho kinafanyika kama tibuli tibuli za humu ndani. Nihisi kama ndio wewe. Lakini sio wewe. Sasa ndio nimegundua ukweli. Ndio maana nimekufuata ili nikuombe msamaha dada. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe dada. Sikulijua.
Mwenyewe nilikuwa sikulaumu sana kwa sababu ulipokuwa unalalamika ni haki yako kulalamika. Na hili tatizo sio kwako wewe tu, ni wapangaji wengi sana ambao walikuwa wanakuja humu ndani. Wengine walikuwa wanakaa siku 2, siku 3, wanakimbia. Kwa hiyo hata wewe ulipokuwa unanilaumu nilikuwa sishangai sana. Kwa hiyo nashukuru kama umeamua umekaa mwenyewe umejifikiria na umeamua kuja kuniomba msamaha. Nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa, sina kinyongo na wewe.
Kweli nimeumia kwamba nilikuwa nakulaumu bure. Nimeumia sana moyoni kwamba dadangu nimemkwaza pakubwa. Lakini nimegundua ukweli.
Kwa hiyo ndio ulikuwa umekuja kudai kodi yako.
Sija kudai kodi. Nilikuja kuomba msamaha. Alafu sasa ndio nataka nitoke. Niangalie ni jinsi gani ile tatizo nitakavyoitatua mimi kama mimi.
Liza, inabidi tuende kwa mganga. Sawa? Tukifika kwa mganga, itakuwa tujafanya kitu bado. Kwa sababu sasa hapa sasa ina. Ongea na mwenye nyumba yako. Ndio, ongea naye. Mwambie nyumba yake inauzauza. Aje ishughulikie nyumba yake upate kukaa kwa amani. Wewe unafikiri utakaa hivyo na wasiwasi mpaka lini? Lakini itakuwa haijasaidia kitu bado. Tutakuwa tujafanya kitu. Sasa hapa tunafanyaje? Yaani inabidi tu. Sawa, nimepata wazo. Unajua tufanyaje? Yaani ni jambo la msingi sana. Hapa inabidi twende kwa mchungaji. Tumtafute mchungaji afanye maombi. Sawa, akifanya maombi kila kitu kitakuwa sawa, matatizo yote yataisha. Umenielewa vizuri? Ujue ni rafiki yangu, alafu mimi nakupenda sana. Kwa sasa nakupenda kama rafiki yangu na tutaendelea kuheshimiana. Mimi najua ulimpenda sana Whisper, na kitendo cha wewe kumpoteza Whisper katika ulimwengu huu, akili yako inavurugika na kuchanganyika. Ukizingatia na haya mambo yanavyozidi kutokea mauzauza, unazidi kuchanganyikiwa kabisa. Umenielewa vizuri rafiki yangu? Tutafute namna ya kufanya. Usichanganyikiwe hivyo basi. Ujue ni mtoto wa kiume, matatizo yanapotokea unatakiwa kupambana nayo, inatakiwa ukabiliane na changamoto. Hizi ni changamoto tu katika maisha. Sawa? Ukiambiwa kuwa uyaone, haya ndio uyaone baba.
Sawa, twende basi kwa mchungaji. Twende basi. Ah, usiwaze, mimi najua unaumia. Ni Bwana Mungu wa wote wenye nguvu. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
Baba Mungu keti mahali pa juu palikoinuka.
wewe
Roho wa Mungu keti mahali pa juu palikoinuka Bwana.
Mungu wa
Shuka kwa uwezo wako Yehova. Shuka mahali hapa Bwana. Naomba nguvu zako ewe Bwana zikitawale. Nazo zikatende mioyo yetu. Zikatande katika anga. Zikatande katika miti. Zikatande katika vijiti. Zikatande katika mito na vijito. Na wakashuka kwa jinsi ya ajabu Yehova. Kwa namna isiyo ya kawaida. Ninakwenda kuvunja na kuteketeza mamlaka yote ya kuzimu na roho za kipepo na majini. Wakapata kujua kwamba kuna Mungu aketema mahali pa juu paliponyanyuka. Yeye asiyeshindwa na lolote, na wala jicho lake halina mwisho. Jicho lake lonalo mpaka sirini si sawa na jicho la mwanadamu. Na wakashuka ewe Bwana, ninakwenda kung'oa kila mamlaka yote ya falme za kuzimu na mamlaka mapepo na majini, nazo roho zote za kishetani, nguvu za mapepo, roho za kichawi, roho za kuzimu, roho za kishetani, nazo nguvu za mauti na nguvu zote za uharibifu zilizotumika katika anga, katika ardhi, katika vijito, katika mapito, katika mapito yote. Ewe Mungu, uketie mahali pa juu, ninaushusha moto wa Kristo, ukashuke, ukashuke na moto wa Roho Mtakatifu, nalo neno la uzima Bwana likasimame mahali hapa kwa uwezo wako na utukufu wako Yehova. Zilizotendeka kinyume na mapenzi yako Yehova, chochote lolote popote lilipo, jina lako Bwana likashuke kwa uweza wako wa nguvu ya ajabu, kwa damu moja kweli na haki ikasimame yake Kristo Yesu Mwokozi. Kwa jina la Yesu ninakuomba kila nguvu zote za kuzimu, za mapepo, za majini, za kuzimu, ee Bwana ukashuke, ukaonekane, ukaonekanie. Ewe Mungu, ninaokoa kwa damu moja ya kweli ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu naokoa kila roho zilizopotea, kila roho zilizoangamia kwa damu moja ya kweli, haki na hukumu ikapate kusimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.